Siku nimeitwa naambiwa, bwana wewe ndio unakuwa mtendaji mkuu, kwa kizungu ni CEO wa GSM Football Club. Nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sana. Nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata fursa ya kuiongoza timu ya bilionea, na sio bilionea wa kudownload, bilionea kweli, sio bilionea wa kudownload, bilionea kweli. Ndio bilionea pekee ambaye haumkuti kwenye press za mara kwa mara, press za manunguniko, Malalamiko mengi, bilionea malalamiko mengi, kama mjane kakasusiwa familia, malalamiko mengi, press inaanza mpaka inaisha. Huyu bilionea sio wa kudownload. Ghalib Said Mohamed, timu yake GSM FC inashiriki Ramadhan Cup mwaka 2023. Kwa heshima kubwa akaniambia, kijana wangu nakuamini, umefanya kazi nzuri sana ukiwa na klabu ya Yanga kule kama afisa habari, nataka tujaribu sasa capacity yako. Na mimi nikamwambia mzee, hujakosea. Katika maamuzi sahihi imefanyika kwenye hii timu ni kunifanya mimi kuwa mtendaji mkuu, kwa sababu sijawahi kufeli, sijawahi kushika timu nikafeli nayo. Tokea hapa mwaka nimechukua timu kwa mashindano moja ya Dondo yale, nikafanywa mizengwe tu, maana timu yangu ilikuwa kubwa kuliko mashindano yenyewe. Pigwa mizengwe pale, ikabidi tujitoe. Lakini tumeingia Ramadhani Cup, ni mwezi wa ibada, huku hakuna mizengwe. Huku hakuna mizengwe, hakuna nongwa. Ni mashindano ambayo yapo kwenye mwezi wa ibada. Na GSM Football Club tumeingia hapa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wote, kwanza wa Yanga, hii timu yenu. Hilo la kwanza. Wala tusiende mbali. Mwandazi hajikunji. Yanga wote, hii timu yetu GSM Football Club. Na wengine ambao mnapenda mpira mzuri sasa, mnapenda burudani, mnapenda kuja uwanjani kushangilia, hii pia ni timu yenu. Leo tunacheza mechi yetu ya kwanza kwenye michuano hii saa 4:30 usiku. Tutacheza mechi yetu ya kwanza leo pale JMK. Tukitoka Benjamin Mkapa tunawahi JMK kuishuhudia GSM Football Club ikicheza mchezo wake wa kwanza wa Ramadhan Cup. Malengo yetu makubwa sisi sasa hivi tunapozungumza, kama mnavyofahamu, GSM hana shughuli ndogo. Sasa hizi hapa tuna plan namna gani sherehe zetu za ubingwa wa Ramadhan Cup zitakaofanana, zitakavyokuwa. Hatufikiri masuala ya robo finali, hiyo ni kazi ya Kilimanjaro Cup. Robo finali kama jana nimeona mcheza Silent Ocean pale wamecheza, ndio level zao Mungu kufikiria no, sisi tunawaza sherehe ya ubingwa itakapokuwa. Na waahidi mashabiki wetu, hii ni timu ambayo haitaki mchango wenu wa hela, yenyewe inatosheleza, inataka support ya mashabiki kuja uwanjani na kuonyesha kwamba ni timu kubwa. Leo hapa tutazindua jezi zetu, na hizi jezi zina wadhamini wawili. Haipo timu kwenye Ramadhan Cup ina wadhamini wawili kwenye jezi yake. Haipo, fanyeni tafiti mtaona. Hamna. Ni GSM Football Club peke yake ndio imepata wadhamini wawili kwenye michuano hii. Na tunazungumzia wadhamini, tunazungumzia budget. Ni hapa tu kiongozi wangu ameniambia bana, hii budget tuiache kidogo. Lakini budget ambayo tumekabidhiwa viongozi kwenye michuano hii ni budget ya kutisha. Na mtaona matumizi ya budget kuanzia aina ya jezi tutakayotambulisha hapa, kuanzia aina ya uongozi, technical bench yetu tutaitambulisha hapa, mtaona ubora ambao tumezingatia kwenye michuano hii. Kwa hiyo niwaambie Watanzania ambao wanapenda kuja kwenye michuano ya Ramadhan Cup, flavor mwaka huu imepatikana. Timu yenye burudani, timu ya watu imeongezewa kwenye michuano hii, na inshallah mtakuja kupata burudani. Nipate kwanza picha. Leo wala jezi. Njoo. Bwana hapa tena. Bwana vizuri wa kuone. Bwana mpate picha vizuri. Zoom.
Wadhamini waonekane hapo.
Sogea mbele. Sogea mbele.
Hii ndiyo jezi ya GSM Football Club. Hii unaiona.
Arwaki.
Ina ugoldi goldi hivi. Na goldi mnajua ni alama ya hela.
Sogea kati.
Yaani goldi ni sign ya hela. Ndio jezi yetu ya nyumbani wa GSM Football Club, ndio captain wetu. Niliwaambia haiwezi timu ikawa ya tajiri alafu captain tukamwokota akawa Mkadinho, haiwezi ikawa hivyo. Au Jumaa hayo. Captain tunamuona hapa Said ni mchezaji wa kiwango kikubwa, ni kiungo mwenye uwezo mkubwa. Kwenye hii michuano, bahati ambayo mnaipata watu wote mnapohudhuria ni ubora wa huyu bwana.
Kwa bwana, tupate picha bwana kidogo hapa ya captain wetu. Tayari tupate.
Asogea kidogo.
Yaani hapa ni maokoto.
Wetu.
Hii unaweza ukaita timu ya maokoto.
Geuka kabisa, geuka kabisa.
Kabisa.
Geuka ubavu.
Sasa hii
Ubavu huku, angalia huku. Angalia huku.
angalia.
Afu kidogo, bend kidogo. Bend. Huku kwetu.
Sasa hii shika hii. Hii ni jezi yetu ya away black. Wote tunajua miujiza ya jezi nyeusi. Hiyo hapo GSM tuko nayo. Tokea mechi ngumu tunaweka hii. Kija mechi ngumu yoyote kwenye Ramadhani Cup tunaweka jezi black. Iko hapo kama kawaida. Ina haya na nyuma ina GSM Max. Hii ndio jezi yetu ya away. Hii ni jezi yetu ya nyumbani, hii ni jezi yetu ya ugenini. Tuko sawa sawa? Sasa no. Tunaendelea. Tuna bibs kwa ajili ya mazoezi. Mwitie bwana yule. Nitie bwana. Tuna bibs maalum kwa ajili ya mazoezi. Bibs maalum. Mwitie kijana. Muone bibs maalum ambazo tutazitumia kwa ajili ya training. Tumwambie hii sio timu ya watu kuchuana chuana huko wanakutana, hapana. Ni timu iliyokamilika. Ngoja aje huyu bwana muone bibs zetu za viwango kabisa. Ngoja kwanza tupate bibs hizi. Mwite bwana aje. Yuko mbali?